Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine. Yote katika yote, nianze kwanza kwa kukusomea andiko hili. Nianze kwanza kwa kukusomea andiko hili katika Isaya 56 na ule mstari wa 10. Anasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao hawana uchu sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande wao. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Walinzi wake wote ni vipofu. Kawataja ambao ni viongozi vipofu wa vipofu, huongoza vipofu. Je, wazani kipofu akimwongoza kipofu mwenzie aweza kufika? Jibu ni hapana. Jibu ni hapana. Hawana usalama mbele wala hawawezi kufika salama. Hawawezi kufika salama. Mbele pale anasema wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, kila mmoja kwa manufaa yake, kila mmoja kwa faida yake mwenyewe. Kazifuata njia zake mwenyewe na kuongoza watu kwa faida yake mwenyewe, kwa faida yake mwenyewe. Watu wanafilishika? Hapana, hilo sijui, ila nachohitaji ni kwa faida yangu mwenyewe. Watu wanaumia, watu wanafilishika, kila mmoja ni kwa faida yake mwenyewe, hayo mengine sijui. Haya, nakujia kwa title isemayo, hawa ndio watoto au waumini wa wachungaji waliosomea uchungaji, waliosomea Biblia, waliosomea theolojia. Hawa ndio watoto wa wachungaji au waumini wa wachungaji waliosomea uchungaji, waliosomea Biblia, waliosomea theolojia, walioenda vyuo vya Biblia, walioenda vyuo vya theolojia. Hawa ndio watoto wao. Unaona kabisa, unaona kabisa, haingii akilini, haingii akilini. Yani ni mapepo sio mapepo, haingii akilini. Ni wauza baa sio wauza baa, haingii akilini hata kidogo, haingii akilini hata kidogo. Ndio maana nyuma pale amesema walinzi wake wote ni vipofu, hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, waliobubu, huogopa kusema, huogopa kunyosha ukweli. Ni mbwa waliobubu, huogopa kusema ukweli, huogopa kukemea. Ni mbwa waliobubu, huogopa kukosoa. Ni mbwa waliobubu, huogopa kunyosha ukweli, huogopa kunyosha ukweli. Ni mbwa waliobubu, huogopa kukemea, huogopa kukosoa, huogopa kukosoa, huogopa kuonya. Ni mbwa waliobubu, ni mbwa waliobubu. Kwa kudai kuto kufanya hivyo ndio hekima. Hapana, hapana. Kama ndio hekima, mbona imewaacha waumini wako wapo hivyo? Mbona imewaacha, imekuacha, imewaacha waumini wako waumini wako, watoto wako wapo hivyo, wapo na hali hizo. Ni kweli umesomea uchungaji, ni kweli umeenda umesomea theolojia, umepata na kacheti, ni kweli kabisa umesomea uchungaji, lakini kusomea uchungaji ni jambo moja, kuyaishi uliosomea ni jambo lingine. Ndio maana Yesu hakusema apendaye kuyasomea. Alisema apendaye kuyatenda. Asomee asisomee, ila apendaye kuyatenda atajua na haya mengine yatoka wapi. Lakini pia Petro na Yohana walishangawa. Walishangawa. Ngoja nikusomee hapa mara moja. Petro na Yohana.
Kama nitapakuta haraka haraka. Petro na Yohana walishangawa, waliwashangaa. Ngoja nikusomee hapa mara moja kama nitapakuta. Waliwashangaa wakasema, wamepataje kujua hao watu? Watu hao wasiosoma wamepataje kujua? Tunajua watu hawana elimu, lakini wamepataje kujua? Wamepataje kuyajua na haya? Kama nitapakuta chapchapu, lakini pia hata nisipopakuta, amesema kwamba umepataje kujua? Wamepataje kujua watu hawa wasio na elimu? Wamepataje kujua? Aya, Petro Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13 anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, walipoona ujasiri wao wa Petro na Yohana na kuyajua, sio waliishia tu kujua ujasiri wao, hapana, ni mengi sana waliokuwa wameyajua na kuyaona kwao, wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na yule jamaa yule walikuwa pamoja na yule Yesu yule. Walinzi wake wote ni vipofu, ni mbwa waliobubu, huogopa kukosoa, huogopa kukemea, huogopa kuonya, kwa kigezo cha kusema ati ni hekima. Ngoja nikwambie hekima, mtu wa Mungu. Hekima ni kufanya jambo linaloumiza ama kufurahisha na kisha kuleta suluhisho bila kuzalisha tatizo lingine, ndiyo hekima. Pia hekima ni kufanya jambo sahihi wakati sahihi na mahala sahihi, hata kama litakwaza baadhi ya watu. Ndiyo hekima. Wala hekima si kukaa kimya, wala kuto kuongea ongea, wala kuto kuongea ongea. Kama hiyo ndio hekima, mbona haijaleta matokeo chanya kwa waumini wenu, kwa watu wenu, kwa watoto wenu mnaowalea? Kama ndio hekima, mbona haijaleta matokeo chanya, matokeo tarajiwa? Mebaki tu kushangaa kwa jamaa mwingine kabisa ambaye hajasomea hata uchungaji hicho, hana hata cheti cha theolojia. Baki tu kushangaa kwamba imewezekanaje kanaje, imewezekanaje kanaje. Tunajua ya kwamba hana elimu, tunajua kwamba hajasomea uchungaji, tunajua kuwa hajasomea theolojia, tunajua kuwa hana cheti cha uchungaji, lakini kawezaje kuwatiisha watu katika nidhamu, kuwatisha, kuwafanya watu wakawa katika nidhamu, wakawa watu wakawa na adabu? Ama wezaje kuwafanya watu wakawa kwa kunia mamoja? Ama wezaje? Mmebaki tu kushangaa, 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 wala kusomea. Kusomea ni jambo moja, lakini kuyaishi, kuyatenda ni jambo lingine. Na matokeo hayapo katika kusomea, yapo katika kuyatenda, yapo katika kutenda, kwenye utendaji, kwenye utendaji, kwenye utendaji. Basi kusomea, kama ni kusomea kungekuwa kunaleta matokeo makubwa, basi mngekuwa zaidi ya kina Petro na Yohana, basi mngekuwa zaidi ya Yesu. Maana walijua ya kuwa hawana elimu wala hawajasomea, lakini walistaajabu hekima yao, maarifa yao. Ni waoga. Haya, wachungaji hao ndio wachungaji waongozao waumini au watoto. Hao ndio wachungaji waliosomea uchungaji, Biblia, theolojia. Mewaacha watoto wakiwa na maisha hayo, ambao wengi tu vimevaa vimavazi fulani, vimavazi fulani ambavyo hata akija rais hawezi kuvaa hivyo. Lakini kanisani vimeingia, vimevaa vya kuvaa, vimejipaka vya kujipaka. Unaweza ukasema ni vishetani, ni vipepo vimekimbia kuzimu mara moja. Lakini hapana, wengi ni waoga, wachungaji wengi ni waoga kusema ukweli, kukemea, kuonya, bila kujua kukemea, kuonya, kukosoa ndiyo njia rahisi ya kupangana, kujengana, kuwekana sawa. Ndiyo upendo wa dhati usio na unafiki. Isaya 56 mstari wa 10. Nimeisoma, ngoja niirudie. Isaya 56 mstari wa 10 anasema, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wana uchu sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote, kila mmoja kwa faida yake. Wachungaji wengi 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 hukaa kimya, wengi hukaa kimya, hukaa kimya na kuto kuongeaongea. Zani ndiyo hekima, ati ndiyo hekima, ili hali watu wanaharibika zaidi na wanazidi kuwa wabishi, wabishi kwa maneno, wabishi kwa matendo. Hao ndio watoto ama waumini wa wachungaji waliosomea uchungaji, waliosomea Biblia, waliosomea theolojia na kupata kuwa na cheti cha theolojia. Hayo ndio matokeo ya waliosomea. Wanavyoendelea waumini, wanavyoendelea waliopo pale, wanavyoendelea watoto wale wa kiroho, ndiyo matokeo ya kusomea hayo, ndiyo matokeo ya kusomea hayo, ndiyo matokeo ya kusomea hayo. Kusomea jambo moja, kuyatenda, kutenda ni jambo lingine kabisa. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake. Ana heri sana mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayetekwa, atakayeonewa kwa ajili ya jina la Bwana, ama kuuawa, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake, baada ya masumbufu yake. Takujia wakati mwingine tena. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.